Yote na majira yote. Na saa hii, Bwana Mungu wa mbinguni, naomba neema yako na uweza wako na nguvu zako vikawe pamoja na sisi tena sawasawa na ahadi zako. Wewe ni Bwana wa yasiyowezekana. Bwana ni Mungu unayetenda mambo makuu ya ajabu. Moyo wangu wa kuadhimisha wewe kwa sababu Bwana umefungua vifungo vya wengi na umetupatia uzima, furaha na amani katika mioyo yetu. Na sasa Baba, ninaomba katika jina lako, sema nasi kwa kuwa Bwana tu tayari kusikia. Naomba katika jina lako takatifu usiache wala kupungua katika maisha yetu. Amen. Amen.
Ni salama rohoni mwangu na ingawa Mungu aliyetupa neema hii ya kukaa pamoja siku hii ya leo, ametupatia uzima, furaha na amani. Asanteni sana waimbaji, mnaweza kurudi na kukaa ili tuweze kuendelea na kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wangu siku hii ya leo. Ni siku ya pekee sana, miongoni mwa siku chache ambazo Mungu amenipa kusimama mbele ya kanisa. Leo ni miongoni mwa siku hizo, nami ninamrudishia Mungu utukufu na heshima kwa yote aliyoyatenda. Kwa Jumatano na Ijumaa nimekuwa nikizungumza kuhusu kitabu cha Danieli na Ufunuo, lakini nimezungumza kwa utangulizi kwa habari ya kitabu cha Danieli, na leo nitamalizia huo utangulizi wangu, halafu somo lenyewe tutaanza nalo au tutaendelea nalo baada ya juma hili la kesho, kwa sababu lazima nipishe kitu fulani hapa juma la kesho, halafu juma lile linalofuata tuweze kuwa na wakati mzuri. Na nitaomba kwamba yafanyike matangazo ya kutosha kwa ajili ya makanisa mengine pia, wengine wanaohitaji kuja kuungana nasi katika semina ya kitabu cha Danieli na Ufunuo. Nimefundisha mahali pengi, nimemwona Mungu akigusa mioyo ya watu na kuamsha nia ya watu kumpenda Mungu katika nyakati hizi za mwisho. Ijumaa nimezungumza kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli na nitaendelea hapo, lakini nitakuwa nikisoma hapa na pale kwa sababu ndivyo somo langu nilivyoandaliwa. Na tulizungumza ya kwamba Mungu anatafuta watu kwenye ile mada yetu kuu au kichwa kikuu au kiini kikuu cha somo letu ni kwamba ili kufikia au kuona utukufu wa Mungu kunahitaji kuwa mwaminifu na kujitoa kama dhabihu kwa ajili ya Mungu wako. Lazima uwe mwaminifu, lakini pia ujitoe kama dhabihu kwa ajili ya Mungu wako. Ili kufikia na kuona utukufu wa Mungu ni lazima ufike mahali ujitoe kama dhabihu na uweze kujiachilia kwa Mungu wako. Sasa ninaomba nitajikita kwenye eneo la kwanza. Nilisema kitabu hiki cha Danieli kinaweza kugawanywa katika mafungu makubwa mawili, sura ya kwanza mpaka ya sita na sura ya saba hadi ya 12. Sura ya kwanza mpaka ya sita inazungumzia habari ya kina Shadrach, Meshach na Abednego, utawakuta huko na Danieli. Lakini baada ya hapo inaeleza sehemu ile ya pili yenyewe imebeba ujumbe wa maono ya siku zijazo, siku za mwisho. Ujumbe uliopo katika sura hizi wenyewe unahakikishia watu wa Mungu kuwa pamoja na majaribu na mateso, Mungu ndiye anaye dhibiti, ndiye ambaye ana control mambo yote, na hatimaye Mungu atashinda na ulimwengu na shetani na nguvu za giza zitashindwa. Lakini ili akina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa wamechukuliwa kwenda utumwani Babeli, kusudi watu hawa waweze kutumika vizuri huko Babeli katika nchi ya utumwa na chini ya utawala wa mfalme, walitakiwa wapewe uraia wa Babeli, na hiyo nililizungumza siku iliyopita Ijumaa. Walitakiwa wapewe uraia wa Babeli, na hivyo wakapewa majina ya Kibabeli, na walibadilishiwa majina yao ili waweze kubadilishiwa utamaduni wao. Na hapa nikaweka mkazo ya kwamba mazingira hayawezi kuniondoa au kukuondoa katika mikono ya Mungu. Mazingira ya aina yoyote ile Yanaweza yakakuimarisha badala ya kukuondoa kwenye mikono ya Mungu. Hatuna kitu cha kujitetea tukasema kwa sababu ya mazingira ya aina fulani ndio maana mimi niliishi maisha ya aina fulani. Mungu atupe neema ya kusimama. Akina Daniel walibadilishiwa majina yao, wakaitwa majina mabaya ya Babeli. Na nianze kwa kusema, nirudie hili kwamba Danieli ambaye tafsiri ya neno Danieli au jina Danieli ilikuwa nina maana Mungu ni hakimu wangu, Mungu ni hakimu wangu. Na kule Babeli wakampa jina la pili, wakampa jina jingine akaitwa Belteshaza, ikiwa ina maana Mungu mkuu wa Babeli. Kwa maneno mengine wanajaribu kushikamanisha nafsi ya Danieli na miungu iliyoko kule Babeli. Lakini pamoja na hayo, Biblia inanitia moyo kwenye sura ile ya kwanza. Inasema kwenye sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa, bali alimwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uwezekano wa kufanya maamuzi katika mazingira ambayo hayawezi kukupa wewe uwezekano wa kuendelea mbele pamoja na Mungu wako, kwa sababu tu kwamba kuna vita, kwa sababu tu kwamba kuna masumbufu katika maisha yako, haina maana kwamba uachane na Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Daniel ambaye jina lake liliitwa Mungu ni hakimu wangu, sasa anaitwa Belteshaza, Mungu mkuu wa Babeli. Lakini mtu wa pili alikuwa anaitwa Hanania. Hanania ambaye maana yake ni Bwana ni neema, Bwana ni wa neema, Bwana ni wa neema, au Bwana hutoa neema. Yeye akaitwa Shadrach, akiwa ina maana mtumishi wa Mungu mwezi. Kulikuwa wanaabudu miungu mingi, miongoni mwa miungu walioabudu ilikuwa ni mwezi, na hapa anapewa jina la kwamba yeye ni mtumishi wa mwezi. Lakini bado hiyo, pamoja na jina hilo, halikubadilisha sifa na msimamo wa Hanania. Alibakia kuwa vile vile kama alivyokuwa. Alibakia kumwona Mungu ni mpaji wa neema, ndiye anayewezesha kufanya mambo yasiyowezekana kutendeka katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Mishaeli, ikiwa ina maana ni nani kama Mungu? Hakuna anayefanana na Mungu, hakuna wa kufanana na Mungu, hakuna wa kulingana na Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa anaitwa hakuna wa kulingana na Mungu, wakambadilishia jina, wakawa wanamuita Meshaki, wakiwa wana maana ni kivuli cha mwana wa mfalme. Kwa maneno mengine wanamfananisha tena na mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa anaheshimiwa na kuabudiwa kama Mungu katika taifa lile la Babeli. Lakini sasa Mungu anataka kubadilisha jambo, pamoja na kwamba huyu anaitwa ni mtoto wa mfalme, ni kivuli cha mfalme, ni mfano wa huyu mfalme, lakini bado Meshaki akasema siwezi kufanya jambo la namna hiyo. Huyu Mishaeli akasema mimi nitabakia na Mungu aliye hai. Pamoja na hayo alisimama na hata akauthibitishia ulimwengu wa Babeli ya kwamba hakuna wa kulingana na Mungu, hakuna anayefanana na Mungu, hakuna mwenye uwezo kama Mungu, hakuna mwenye mamlaka kama Mungu, hakuna mwenye nguvu kama Mungu, hakuna wa kuokoa kama Mungu. Na walimthibitishia wale vijana watatu, wakamthibitishia mfalme Nebukadneza, wakamwambia sikiliza mfalme, tukuambie. Kwenye sura ile ya 3 anamwambia sikiliza tukwambie mfalme, jambo hili wala halitaweza kubadilika. Yehova tunayemwabudu ni Mungu, na hatutapiga goti kwa Baali wala hatutapiga goti kwa miungu mingine yoyote. Sisi tutasimama katika zamu yetu. Na walichokifanya wakasema, sikiliza, huyu Mungu tunayemwamini ana uwezo wa kutuokoa na huo moto, na hata asipotuokoa yeye bado ni Mungu. Akituokoa ni Mungu, asipotuokoa ni Mungu, akituponya ni Mungu, asipotuponya ni Mungu, akituacha tushutumiwe ni Mungu, akituokoa na kutuponya ni Mungu, akituacha sisi tukachinjwa ni Mungu, kama alivyoacha kina Stefano wakauawa, bado alikuwa ni Mungu. Akitutoa gerezani kama kina Petro, bado ni Mungu. Biblia inaniambia kwamba yeye habadiliki mahali popote. Mazingira hayambadilishi Mungu, hali tunazopitia hazimbadilishi Mungu, tabu tunazopitia hazimbadilishi Mungu. Mungu anabakia kuwa Mungu, kwamba tuko kwenye nchi ya ugeni au tuko mahali pale pa Nyumbani kwetu, yeye anabakia kuwa Mungu. Tukiwa Yerusalemu ni Mungu, tukiwa Babeli ni Mungu, tukiwa Nazareti ni Mungu, lakini tukiwa Samaria bado ni Mungu. Yeye anabakia kuwa Mungu maeneo yote katika nyakati zote. Mishaeli aliyeitwa nani kama Mungu akageuzwa kuwa kivuli cha miungu ya huko Babeli, lakini hata hivyo tabia yake ikabaki ile ile ya kumcha Mungu aliye hai. Mungu akusaidie usibadilike tabia kwa sababu ya mazingira. Usibadilike tabia kwa sababu ya mazingira unayoyapitia. Usibadilike tabia wala mwenendo kwa sababu ya mapito unayoyapitia. Kila pito unalolipitia litapita kama linavyoitwa pito, lakini Bwana anadumu wa kuaminiwa, naye atasimama siku moja pamoja nawe. Na ndilo ambalo kina Meshaki wanaliona siku moja walipoamua kusimama wakiwa wametupwa katika tanuri ya moto. Haleluya! Biblia inaniambia jambo likatokea. Yule ambaye Daniel alisema Mungu ni hakimu wangu, hakimu akatokea ndani ya moto, akahukumu moto kwamba hauna nguvu, nao yeye akasimama kuwa Mungu mwenye nguvu. Yule ambaye alionekana ni wa neema wa kuwawezesha watu wake waweze kuvuka salama, akatokea kule ndani kama Hanania, akatokea kule ndani, akatokea kule ndani ya tanuri ya moto. Mungu wa kuwawezesha akawawezesha kuhimili ule moto mkubwa. Nataka nikuhakikishie mpendo wa VLCC, ujapopita kati ya moto mkali, Biblia inasema hautaangamia, hautateketea, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nawe. Ujapopita kati ya maji mengi, Bwana yupo aweze kukuokoa. Anamwambia Yeremia katika sura ile ya kwanza, anasema watashindana nawe lakini hawatakushinda, kwa kuwa mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe, asema Bwana wa majeshi. Hata nyamaza kimya, yeye mwenye kukupigania, yeye mwenye kukutetea mwanamke, yeye mwenye kukutetea mwanaume, hata nyamaza kimya, atasimama kwa zamu yake katika siku ya hukumu yako, na kila ulimi utakaoinuka kinyume chako atauhukumu kuwa mkosa, kwa sababu Bwana anasimama na haki yake inadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa nne alikuwa anaitwa Azaria. Azaria maana yake Bwana ndiye msaada. Mungu akaonekana kule kwenye tanuri ya moto kama msaada wao hawa watu. Mungu akutokee wakati wa taabu yako. Mungu akutokee wakati wa maumivu yako. Mungu akutokee katikati ya tanuri ya moto. Mungu akutokee unapokuwa katika tundu la simba. Mungu akutokee wakati ambapo hakuna njia ya kupita. Huwa ninaangalia wakati fulani Daudi akiwa anatafutwa na Sauli. Siku moja anamwambia Yonathani, Yonathani, sikiliza ndugu yangu, kwenye kitabu cha Samueli anasema, sikiliza Yonathani rafiki yangu mpendwa, rafiki wa moyo wangu, imebakia hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Baba yako ananiwinda aimalize roho yangu. Akamwambia, sikiliza, hautakufa kwa sababu Mungu amekuinua mahali pa baba yangu. Halafu alipozungumza namna hii, Biblia inaniambia kuna jambo ambalo Daudi likaja likamtokea baadaye. Daudi akiwa anadhani ya kwamba kuna saa ya kufa, kuna siku wakawa wamemzunguka mlima mzima. Wakati wanapanda, Daudi akajificha, akakimbia, akapanda pale juu kwenye ule mlima. Halafu jeshi la Sauli likazunguka ule mlima, wakawa wanapanda kama siafu, kila upande wanapanda, wanambana katikati. Walipokuwa wanakwenda karibu, wanamkamata pale kileleni. Wakati wanakaribia kufika, akatokea tarishi, akatokea mleta habari kutoka mbali. Akafika pale akamwambia Sauli, sikiliza, kwa nini kukimbiza mtu mmoja wakati taifa zima huku linaangamia? Kumbe Mungu amesababisha adui za taifa la Israeli wainuke kinyume cha taifa la Israeli ili mfalme Sauli aachane na kumshambulia mtu wake, arudi akapambane kule, na ndivyo Daudi akapata wokovu. Nataka nikwambie mpendwa wangu ya kwamba wakati unapoona hakuna njia, ndipo Mungu anapofungua njia. Bwana akafanye njia mahali pasipo na njia. Bwana akatengeneze njia hata katika jangwa. Mungu akakutengenezee maji hata katikati ya nyika, akakupe maji ya kunywa katikati ya hari, katikati ya jua kali. Mungu akutokee, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akusaidie. Ukisimama imara utauona utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika sehemu hii ya kwanza tunaangalia majaribu makuu manne ambayo yaliwakabili Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, namna walivyoyashinda na ule utukufu uliotokea baada ya kushinda yale majaribu.
Jaribu la kwanza walilokuwa nalo lilikuwa ni kubadilishwa mitazamo na fikra. Kama kuna kitu ambacho shetani anakifanya siku zote ni kushambulia fahamu, ni kushambulia fikra, ni kushambulia mitazamo ya mtu. Mungu atusaidie. Nakuta amegeuza mtazamo, anageuza mitazamo, anageuza fikra za mtu, anageuza akili za mtu. Paulo anaeleza mahali fulani, anasema tukageuzwe kwa kufanywa upya nia zetu ndani. Kwa nini anazungumza namna hii? Anapozungumza habari ya fikra za ndani, anapozungumza habari ya akili za ndani, anapozungumza habari ya nguvu ya maamuzi ifanywe upya, kwa sababu Ibilisi anashambulia maamuzi. Mungu atusaidie sana. Kama anataka akumalize, atakumaliza kwenye akili. Unawaza kushindwa kila siku, lakini Mungu hakukuumba wewe wa kushindwa. Mungu amekuumba wa kushinda, na akakupa mistari mingi ya kushinda, ya kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Mungu akupe kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninaongea darasani na watu wa mwaka wa 3 diploma, nikaambia namna hii. Nikasema unajua fikra zako zikiyumbishwa kidogo, kwa sababu kuna tatizo ndani ya moyo, shetani akayumbisha fikra zako kidogo, ninaweza nikakuandikia message hii, nilisikia unaumwa, nikakuandikia message hii, unaumwa nini? Unajua kwa sababu fikra zimeyumbishwa, utaisoma hivi, unaumwa nini? Sio, nielewa nilichosema. Fikra zikishambuliwa, nitakuandikia ujumbe, unaumwa nini? Lakini kwa kuwa fikra zimeingiliwa na mdudu, ile ile message utaisoma, unaumwa nini? Yaani mimi ndio wakuniandikia unaumwa nini? Yaani ina maana kwamba unaona anavyonishambulia, ana maneno mengi, ananisema mimi unaumwa nini? Lakini alikuandikia ya upendo kabisa, unaumwa nini rafiki? Mungu anataka tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu, tufanywe upya mioyo yetu, tusimame kwa upya. Sasa walipotaka kuwabadilisha kina Shadraka, Meshaki na Abednego, cha kwanza walishambulia fikra. Yaani wajidhanie sisi ni Wababeli, halafu waishi kibabeli babeli hivi. Walikuwa wanashambulia nia na hali yao ya kiroho, na kwa kulishwa vyakula vya anasa vya mfalme, kwamba hapa tumefika. Nataka niwaambieni, dunia hata ikinibembeleza namna gani, hapa sio kwangu. Dunia hata ikikubembeleza namna gani, hapa sio kwako. Hivi tutaachana nayo dakika yoyote. Mungu atusaidie sana. Hivi ni juzi nilikuwa ninaangalia maisha ni nini. Hivi maisha ni kitu gani hasa? Nikaja kugundua kwamba kila waliofanikiwa duniani wamekufa pia. Jamani, kuna mtu alikuwa tajiri kama Suleiman? Nani? Ukisoma tu lishe au mlo mmoja wa nyumbani kwa Sulemani kwa siku, yaani mlo mmoja. Sisi hapa tuliokaa hapa tutakula karibu mwaka mzima. Mlo mmoja wa familia iliyokuwepo pale ya Sulemani, watu waliokaa ikulu. Mungu atusaidie. Lakini yuko wapi? Amelala, kapumzika. Alienda navyo? Hamna. Ndipo ninapopata mimi picha ya kwamba ni nini kinaweza kunitenga na mtu. Jamani, mimi ninakuhitaji wewe, sihitaji vitu vyako. Unanihitaji mimi wala huhitaji vitu vyangu. Tunahitajiana. Mungu atusaidie. Jamani, tunahitajiana. Mtu mmoja nikammaliza, nikamwambia sasa rafiki yangu sikiliza, mambo ya kugombania ardhi, alikuwa amekazana kweli. Unajua wamenyang'anya ardhi yangu, ardhi ni kubwa sana, nilikuwa nayo mpaka kule, mpaka hivi, mipaka yangu wamenyang'anya. Nikamwambia sawa kabisa, umefanya vizuri sana kuwaza na kuwekeza kwenye ardhi, lakini kwa nini ardhi ikutoe roho? Hakunielewa. Nikamwambia sasa sikiliza, pamoja na ardhi yote kuwa na ekari 20 ulizonazo, Wewe unahitaji 2 kwa 6, full stop. 2 kwa 6 kaburi. Hiyo ardhi hakuna mtu atakuja kusema umesogeza mpaka. Hiyo wao wanyang'anyani hata siku moja. Yote tuliyoshindania chini ya jua yana mwisho wake. Mungu atusaidie. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa kubadilishwa fikra zao kwa sababu ya kupewa maisha yenye furaha na amani kwa kitambo. Wakati shetani anapotaka kutukamata, anaweza kutupatia raha kwa kitambo, lakini zile raha kwa kitambo zikatusahaulisha habari ya raha ya milele kule juu. Mungu ametuandalia mahali pazuri mno. Mungu ametuandalia raha ya ajabu kule mbinguni. Mungu anatamani tuweze kuwa katika hali ya utulivu pamoja naye. Hatuna sababu ya kuridhika katika ulimwengu huu bila Mungu. Ndugu zangu, wawa watu walifundishwa elimu ya Kikalidayo, walifundishwa na lugha ya Kikalidayo, walibadilishiwa majina yao, lakini hakuna chochote, hata ungekupa jina baya kuliko maelezo, halitabadilisha mahusiano yako na Mungu ukiamua kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niseme majina yoyote watakayokupa watu ni ya kwao. Mungu anakujua kwa jina lako. Mungu anakutambua wewe kama ulivyo, na Mungu anajua walio wake. Biblia inasema hivi, muhuri ya Bwana imesimama, amini, maana msingi wa Bwana umesimama kwenye muhuri hii. Bwana anawajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana sharti aache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anawajua walio wake, na mimi nasema Mungu anakujua, Mungu anakuelewa, Mungu anakufahamu, na ndio maana ukilia anaitika. Ila ukaamue mwenyewe kwamba mimi niko nchi ya ugeni, niko mbali na wazazi wangu, nipo mbali na ndugu zangu, niko mbali na wachungaji wangu, wanaonifahamu hawapo huku, basi ngoja nijichanganye. Ukijichanganya umechanganya maisha yako mwenyewe. Na Mungu atusaidie tudumu kusimama na Mungu hata kama mazingira sio rafiki kwetu. Jaribu la kwanza utalipata kwenye kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 3 hadi ule mstari wa 5. Ndio hilo ambalo nimesema walibadilishiwa majina yao, walipewa vyakula, walipewa mazingira, yani ni elimu ya Kikaldayo, lakini vyote hivyo havikuwabadilisha hata kidogo. Jaribu la pili lilikuwa ni kuuawa kwa kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Walitakiwa kufa, walitakiwa kuuawa. Ukisoma kwenye sura ya pili kuna jambo linatokea. Kwenye sura ya pili, hata sura ya pili mstari wa kwanza, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akaota, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, Ee mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo linatokea. Mfalme akiwa amelala kule ndani, anaota ndoto ya sanamu kubwa sana. Sanamu kubwa sana. Ningekuwa na projector hapa ningeonyesha lile dudu lilivyokuwa limekaa. Maana ninayo hapa kwenye iPad yangu. Ningeweza kuonyesha lile dudu lilivyokuwa limekaa. Anaona jitu kubwa sana, sanamu refu sana, limefika juu mno. Halafu lile sanamu linaonekana juu limekuwa la dhahabu, halafu limekuwa La shaba, limekuwa la udongo, limekuwa la chuma, limekuwa la udongo. Anaangalia anasema, hili dudu ni la aina gani hili? Anashangaa anapoliangalia. Azali hili dudu ambalo lina mchanganyiko wa madini ni la aina gani? Alafu anasema ndoto zake zikaondoka. Akasahau. Aliposahau akawaita watu wote wa pale walioheshimiwa, waliokuwa wana uwezo wa kutafsiri ndoto, akawaambia njooni hapa, kaeni pamoja nami. Nataka mniambie la kwanza, swali la kwanza nataka mniambie niliota nini? Ha. Sasa baba, kuota uote wewe, alafu sisi tukwambie uliota nini? Alafu ulikuwa umelala chumbani kwako, sisi tumelala nyumbani kwetu. Nani anajua mambo hayo? Wale jamaa akasema tuambie tu sisi ile ndoto, alafu sisi tutakupa tafsiri yake. Akasema sikiliza, mnataka kuniibia eh? Sasa nimesema hivi, msiponiambia niliota nini na mkaniambia tafsiri yake, wote nachinja leo. Sasa pamoja na kwamba Waswahili wanasema kizuri kula na wenzio, walipoona ya kwamba wameitwa na mfalme, inaonekana akina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego hawakwenda, hawakuitwa, hawakukumbukwa. Maana ilikuwa ni sherehe, kulikuwa ni wakati wa furaha, kulikuwa ni wakati wa raha, kulikuwa ni wakati wa kupandishwa vyeo, kulikuwa ni wakati wa kuonekana ni wazuri. Walipoona mambo ni mazuri, tumeitwa ikulu nyumbani kwa mfalme, twende tukafanye kitu, kuna kula mapochopocho huku. Hawakuwaita wale ndugu zao. Lakini mambo yalipobadilika, nataka niseme jambo fulani hapa. Mambo yalipobadilika, mambo yalipoharibika, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wakakumbukwa. Nataka niseme watakukumbuka wakati mambo yameharibika, watakukumbuka pale mtaani wakati mambo yameharibika, watakukumbuka pale kwenye kijiji chako wakati mambo yameharibika, watakukumbuka pale ofisini. Tuna mtu wa Mungu anakaa kwenye mitaa hii, tuna mtu wa Mungu anakaa kwenye ofisi hizi, tuna mtu wa Mungu katika maeneo haya. Hebu tuende kwake tumwambie jambo hili, naye atatutatulia matatizo haya. Walipoona kuna kufa, wakamkumbuka Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel. Wakasema kibaya kula na mwenzio. Sio kizuri tu kula na mwenzio, na kibaya nacho kula na mwenzio. Maana sasa tumeambiwa tunachinjwa wote na wenzetu wafe. Wakati kulipokuwa na furaha hawakuwaita, kulipokuwa kuna mambo yamechacha wakawaita. Mungu atusaidie. Wakati wa vita utasimama peke yako, lakini ukishashinda wengi tutasimama pamoja nawe. Mungu atusaidie. Wakati wa vita utasimama peke yako, lakini ukishashinda vita wengi watakuja pamoja nawe, wengi watakuja upande wako. Nisikilize vizuri, sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Wakati Daudi alipokuwa anakwenda kukabiliana na Goliath, hata kaka zake wakasema, mwangalie huyu, wewe dogo unaenda kutafuta nini huku? Angalia unatusababishia tu matatizo. Umeacha na nani vile vikondoo viwili vya baba yako? Hata kaka zake kina Eliabu wakasema haifai wewe kwenda vitani. Lakini nisikilize, alipokuwa anarudi na kichwa cha Goliath, kila mtu mpaka wanawake waliokuwepo nyumbani wametulia, wakatoka na majani ya mitende wanashangilia pamoja naye. Nataka niseme wataungana nawe mwisho wa vita, wataungana na wewe wakati vita vimekwisha, wataungana na wewe wakati mashambulizi yamekwisha. Wakati ambapo Mungu amekupigania, tutainuka na majani ya mitende, tutashangilia pamoja nawe. Lakini wakati wa kupigana vita, pambana mama, pambana baba, simama mwenyewe, kwa sababu Mungu anataka mtu mmoja mmoja na misimamo yake. Wakati wa vita Mungu anategemea wewe usimame mwenyewe, na yeye atakuwa pamoja na wewe. Hawa kina Shadraka, Meshaki na Abednego wakasimama wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninafurahia sana ninaposoma sura hii ya 3, inaponiambia ya kwamba hawa jamaa wakamwambia mfalme, sikiliza, hii sio bahati mbaya, hatujasimama hivi kwa bahati mbaya. Tulifanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizingatia moyoni, tulifanya maamuzi. Sisi tuliamua kwamba tutakaa hivi. Sasa mfalme akasema, sasa unajua, ninakoka moto mara 7 zaidi ya ile ya kawaida. Sasa nawaambieni mtateketea ninyi, naye ni nani Mungu awezaye kuwaokoa? Alafu amesahau kwamba miongoni mwa wale jamaa alikuweko mtu ambaye alikuwa anaitwa Mishaeli, yani nani kama Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa tayari wana majibu yote.
Na sielewi wakati wanawateka kutoka kule Yuda wanawapeleka Babeli, kama walizingatia majina yao wanaitwa kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema sababu kubwa iliyofanya kina Shadrach, Meshach, Abednego na Daniel waendelee kusimama na Mungu wao, walizaliwa kipindi cha uamsho, wakati mfalme wa taifa la Yuda alipokuwa ameitisha uamsho katika taifa lile, na kwamba watu warudishe ibada kwa Mungu wao. Walizaliwa kipindi ambacho ni kama hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua kitu kingine, hawakuwahi kuelewa kwamba kuna kipindi chochote kile. Sasa niwaambieni hivi, kama kuna mtoto wa TAG amezaliwa na MTAG, amezaliwa kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho, akaona jinsi watu wanavyofunga, watu wanavyoomba, watu wanavyomtafuta Mungu, watu wanavyomlilia Mungu mchana na usiku, akaona ile mikesha tulionayo, akaona zile ibada tulizonazo, akaona yale mambo ambayo tunayafanya, akaona jinsi ambavyo tumekuwa na ibada zenye nguvu, zenye umwagiko wa nguvu za Mungu kama leo asubuhi. Akaona hivyo, akaenda hivyo kwa muda wa miaka 13 hii. Huyo mtu hilo jambo halitoki ndani yake, lazima ataendelea nalo, maana ndio mfumo wake. Tangu akiwa amezaliwa mpaka na miaka 13 ameona moto wa uamsho ndani ya kanisa, anajua hii ndio Pentecost. Jaribu lao la tatu, ile jaribu la pili nasema ilikuwa ni kuuawa. Walipoona ya kwamba imeshindikana kwao peke yao, wakawaita kina Shadrach, Meshach na Abednego, wakawaambia njooni tufe pamoja. Biblia inaniambia Danieli akatokea. Alipofika Danieli akasema, mbona amri ya mfalme imekuwa kali namna hii? Kwani kuna tatizo gani Aspenazi? Akasema, unajua kuna jambo amelipata limemsumbua. Akasema sawa, pamoja na hayo naomba uniingize mimi kwa mfalme, nami nitakwenda kumpa ile ndoto. Tupatie kwanza siku tatu, tupatie kwanza siku tatu. Tuna jambo tunataka tutete kwanza. Nataka niseme jambo fulani. Siri ya ushindi wa mtu wa Mungu siku zote ni kuongea na Mungu kabla ya kuongea na watu kuhusu Mungu. Ni kuongea na Mungu kuhusu watu kabla ya kuongea na watu kuhusu Mungu. Lazima kwanza tuzungumze na Mungu kwa habari ya watu, halafu ndipo turudi tuzungumze na watu kwa habari ya Mungu. Ndipo ushindi uliko. Na ndio maana ni lazima kuomba, ndio maana ni lazima maombi, ni lazima kumtafuta Mungu, ni lazima kufunga na kuomba, ni lazima kumtafuta Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego walianzisha mfungo wa siku tatu, wakamtafuta Bwana wakiwa pamoja na ndugu yao Danieli, wakaomba siku ya kwanza, wakaomba siku ya pili, wakaomba siku ya tatu. Biblia inasema siku ya tatu Mungu akamtokea Danieli, akamwambia, akamwonyesha ile ndoto yote aliyoiota mfalme, halafu akamwonyesha na tafsiri yake. Halafu Danieli akarudi akamwambia, sikiliza mfalme, ngoja nije kwako nizungumze na wewe leo. Alipofika kwa mfalme akamwambia, najua ya kwamba unaweza kumtafsiria ile ndoto. Danieli akasema, sikiliza, sio mimi ninayeweza kutafsiri hiyo ndoto, ila yuko Mungu mbinguni anayeweza kumfunulia neno hili mfalme. Na kwa sababu Mungu amekuweka mfalme katika nafasi hii, ana jambo na wewe. Nataka nikwambie mpendwa ndugu yangu, Mungu amekuweka kwenye ofisi ile ili uwe mtafsiri wa ndoto, ili uwe mtu ambaye unaweza ukafanya mambo yaliyo magumu yakawa mepesi katika ofisi zile unazozitumikia. Mungu akupe wewe kuwa mtafsiri wa ndoto yaliyowashinda wanadamu, wakija kwako wapate majibu, maana Mungu ameweka majibu kwako. Iko roho ya Mungu wa mbingu na nchi inakaa ndani yako, kwa sababu Mungu amekutaka ubebe majibu ya wanadamu waliochanganyikiwa. Tunakaa katika ulimwengu ulioharibika. Isaya anauona siku nyingi sana ulimwengu huu, anasema dunia inalewalewa kama mlevi na dunia inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi umeilemea. Nataka niseme, ni nani anaweza kuleta suluhisho hilo? Ni mimi na wewe katika mazingira tuliko. Sasa huwa kuna tatizo, watu hao wanajisahau. Ameitwa kuwa house girl, ameajiriwa kama house girl kwenye nyumba ya mtu, anaishia kusonga ugali na kuosha vyombo na kudeki, kamaliza. Beba vyote na Yesu naye beba. Alikuweko house girl mmoja kwenye nyumba ya Naamani mkoma. Amepelekwa ni mateka, lakini amefika kule yule house girl akasema, pamoja na kwamba ni mateka ni kweli, Na mimi ninafikiri, ninawaza, maana Biblia haijatuzuia kuwazawaza. Ninawaza inawezekana huyu mdada wakati anaosha vyombo alikuwa anaendelea kuimba nyimbo zake, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu ugenini, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Wakawa wanasikia huyu anazungumza habari ya Mungu ni mwema, yani hata katikati ya kutekwa kwangu, hata katikati ya mapito yangu, hata kama nimekuwa mtumwa katika nchi ya ugeni, bado Mungu ni mwema kwangu. Akakaa hivyo. Siku moja Naamani akapata ukoma. Alipopata ukoma, yule binti akasema, mimi ni house girl, ninafanya kazi kwenye nyumba hii, wacha nitumikie mabwana wawili. Leo sitatumikia Naamani peke yake, wala sitatumikia huyu bibi yangu peke yake, lakini leo ni lazima niwe house girl wa nyumba ya Mungu. Lazima nifike mahali nimwakilishe Mungu katika mazingira haya. Pamoja na kuosha sahani, bado nitawaambia watu hawa, yuko Mungu katika Israeli anayeweza kutatua matatizo yenu. Yuko Mungu katika Yuda anayeweza kutengeneza mazingira yenu. Ndipo Biblia inaniambia Naamani mtu wa Shami akasikia ujumbe kutoka kwa house girl. Hakuishia kutengeneza ya nyumbani. Yule house girl akasema ni lazima na Mungu ajulikane. Jamani, Mungu akutumie mahali ulipo. Mruhusu Mungu akutumie mahali ulipo. Unapouza nyanya pale kwenye genge lako, peleka na jina la Yesu. Peleka jina la Yesu popote uendapo, litafurahisha moyo. Peleka jina hilo. Hatutanyamaza kimya, lazima ulimwengu ujue ya kwamba yuko Mungu. Jaribu lao la tatu lilikuwa ni kusujudia sanamu. Ndio hiyo iliyopelekea kina Daniel, kina Shadraka, Meshaki na Abednego, sio Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego watupwe kwenye tanuru ya moto. Biblia inazungumza kwenye sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30. Kitabu cha Daniel anazungumza kwamba hawa watu wakapelekwa kwenye tanuru ya moto kwa sababu walikataa kuisujudia sanamu ya mfalme. Wapendwa, yako mambo mengi sana ambayo shetani anatujaribu nayo. Kuna wakati mwingine alimkuta Yesu akiwa amefunga kwa siku 40. Cha kwanza alichomwambia akasema, ikiwa ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mikate. Kula, cha kufia na njaa ni nini wakati uwezo unao? Mungu atusaidie. Hivi kuna watu wanajaribiwa na vimikate tu, kimkate. Kuna rafiki yangu mmoja akanichekesha sana. Akaniambia nikifunga, siku ninapokuwa nimefunga, nikikutana na miwa lazima nifungue tu. Yaani mimi hata nikiona mua kwa kweli unanitoa roho, mpaka nifungue. Hiyo lazima niache kufunga na achana nayo. Miwa imepita hapo mbele yangu. Kuna wengine soda. Kuna wengine kawali, wakisikia harufu ya wali, yani watasaka hata kwa tochi. Hakuna baba mmoja huko kwetu kule Ubenani, yeye ndio aliniharibia kabisa. Wamefunga na kuomba masaa 24, usiku saa 6 akageuka anamuita mke wake, hasa mama, hivi kesho asubuhi utakuwa mjane, mimi nakufa usiku. Kaandae kauji, koroga kauji, nakufa. Nyie kina baba nyie. Hayajakufika sawa sawa. Wewe mwenyewe utaacha, hata utaacha mpaka kuku kwenye friji. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego na Daniel walisema hatutajitia unajisi kwa vyakula hivi vizuri, tunaachana navyo. Tumeamua kufunga, tunafunga hata kama vimejaa ndani ya kabati letu, lakini tunaachana navyo kwa sababu tuna haja ya mioyo yetu kwa Mungu. Wakati tunapokuwa na neno na Mungu, tunaachana na kila kitu, ni saa ya kumtafuta Mungu. Hawa jamaa wakasema hatutasujudia sanamu yako hata ungefanya nini. Wakaitisha tena, piga filimbi na vinanda na vitu vyote, hamna kitu. Jamaa wakasema basi kama ataweka ndani hao. Wakawatupa kwenye tanuri ya moto. Kule ndani ya tanuri ya moto, Mungu yule yule ambaye walikuwa wanamuita Azaria, yaani Mungu ni msaada wetu, akaonekana kule. Na Mungu atusaidie. Mwisho, jaribu la nne lilikuwa ni kuchukiwa. Kuchukiwa, kusingiziwa na njama za kuuawa kwa Daniel, sura ile ya 6. Daniel sura ya 6 Mstari wa kwanza hadi wa 28. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28. Hapa wanasema hivi, tukitafuta namna nyingine yoyote ya kummaliza Danieli hatutaweza, ila kwa habari ya ibada kwa Mungu wake. Mimi ninatamani kama kuna mtu aliyeokoka anashutumiwa mtaani, basi iwe ni kwa habari ya ibada kwa Mungu wake, kwamba na yeye amezidi mno ulokole. Mungu atusaidie. Danieli akasikia ile hila walioitengeneza, wamemwendea mfalme wakamwambia, sikiliza mfalme Dario, kuna jambo hapa tunataka tulifanye. Tunataka tufanye jambo la kukuonyesha heshima. Kwa muda wa siku 30 hatutaabudu kitu kingine chochote, tutakuabudu wewe e mfalme. Hey. Na kwa kuwa walikuwa wanahesabika ni miungu, akakubali, akasaini. Haelewi wanamlenga nani. Lakini Danieli alikuwepo tangu zamani za Nebukadneza. Sasa hivi amekuwa na huyu mjukuu wa huyu Nebukadneza, anaishi pamoja naye, ameshamsimulia matendo makuu sana ya Mungu ya tangu zamani. Dario amekolea, ameelewa vizuri Mungu wa Israeli ni nani, na amemwelewa Danieli vizuri, na ameelewa namna ambavyo ufalme wa Babeli umekuwa imara mikononi mwa Danieli. Dario akasema siwezi kumuondoa Danieli. Akasema, mfalme sikiliza, ulisaini hapa jana, na hii ni sheria ya Wamedi na Wajemi, lazima afe. Biblia inasema mfalme alijitahidi kumwokoa ikashindikana. Basi akamwaga mtu ampendaye, akamwambia Danieli, nenda zako. Danieli akaenda akatupwa kwenye tundu la simba wenye njaa. Jamani, Mungu ni Mungu. Jamani, Mungu anaweza. Wapendwa wangu, Mungu anaweza. Kama hajaweza kwako, kwangu ameweza. Na kama hajaweza kwangu na kwako, kwa mwingine ameweza. Kuna mambo makubwa ameyafanya maishani mwa watu. Danieli anakamatwa, Danieli anatupwa kwenye tundu la simba akiwa peke yake. Akina Shadrach, Meshach na Abednego ambao ni kampani yake hawapo wakati huo pamoja naye. Nataka niseme iko nyakati ya kusimama peke yako. Kuna wakati wa kusimama wewe kama wewe, ili Mungu ajulikane kupitia maisha yako. Na ukisimama mwenyewe, mbingu zitashangilia, mbingu zitashangilia ushindi wako. Wakati Danieli alipokuwa anatupwa kwenye tundu la simba, anadondoka pale chini, Biblia inaniambia simba wakainama, hawakuweza kuinuka kumtafuna Danieli pamoja na njaa yao yote. Yamkini inawezekana, inawezekana, kwa sababu sisi tunaishi kama vifungashio. Hivi unajua wewe ni kifungashio, umebeba Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mfuko ambao Mungu anakaa ndani yangu. Mimi ni nyumba ambayo Mungu anakaa ndani yangu. Wakati Daniel alipokuwa anateremka, wale simba wanaangalia namna hii, wakaona Mungu anashuka ndani ya kifungashio. Wakasema hatujawahi kula Mungu, maana huyo Mungu ameumba mbingu na nchi, na sisi ametuumba. Na Biblia inasema kwa jina la Bwana kila goti litapigwa la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani. Wale simba wakalikumbuka hilo andiko, wakapiga magoti wakasujudia. Wakati Daniel ameshuka yuko pale, akageuka kuwa rafiki yao badala ya kuwa chakula chao. Nataka niseme wale waliodhani unakuwa chakula chao, unageuka kuwa rafiki yao, unageuka kuwa mponyaji wao, unageuka kuwa kimbilio lao, unageuka kuwa msaada wao. Mungu akakufanye msaada kwa adui zako. Mungu akakufanye kuwa msaada kwa wale waliokuchukia. Mungu akakufanye kuwa msaada kwa wale waliokukataa. Mungu akakufanye kuwa msaada katika mtaa ule, mahali ambapo walidhani ya kwamba unapotea, lakini Bwana akakuinue na kuwa msaada utakaoonekana katikati ya mateso yao. Yuko Mungu. Danieli anateremka, yuko peke yake. Walidhani yuko peke yake, lakini Mungu yuko pamoja naye. Mungu yuko pamoja na wewe, usizimie. Mungu akutokee na Mungu akusaidie. Danieli alichukiwa na ndugu zake. Danieli alisingiziwa na ndugu zake. Niwaambieni hivi wapendwa, yote ni majaribu.
Lakini ukifanyiwa vibaya na mpendwa mwenzio aliyeokoka panauma kuliko hata angekufanyia mpagani. Sijui nitakuwa nimeeleweka hii lugha. Yaani ukikanyagwa na mpendwa mwenzako panauma. Fikiria tu kina Yusufu, wakati Yusufu anauzwa anapelekwa utumwani, wale ndugu zake wanapobageni bei, wewe sasa shilingi ngapi huyu? Anasema huyu mtanipatia vipande 50. Ah, wewe 50 yote hiyo, shusha kidogo. Jamaa anawasikiliza wanapanga bei. Hivi kama ungekuwa wewe ndio Yusufu unawasikiliza wale jamaa wako wanapanga bei, wanapatana wakuuze, ungejisikiaje? Naam. Alafu ulitumwa na baba yako kwenda kuwapelekea chakula na kuwajulia hali. Ulikuwa unawazia mema halafu wanakuuza. Yusufu anajisikia vibaya lakini hana la kufanya. Mungu atusaidie. Ikabidi akubali kuuzwa. Alipopelekwa utumwani Babeli, alipopelekwa utumwani Misri, akauzwa tena na akauzwa mara ya tatu. Kwa hiyo tumaini la kurudi nyumbani likawa limeisha. Ila kwenye sura ile ya 50 kule mwishoni kabisa kitabu cha Mwanzo, Yusufu anasema ninajua mlikusudia mabaya, lakini Bwana alikusudia mema. Ni mtu aliyekomaa kiroho, aliyekuwa kiroho, aliyeelewa kiroho, ambaye amefundishwa akafundishika kiroho, amemuelewa Mungu vizuri. Ndiyo huyo pekee ambaye anaweza kutafsiri namna hii kwamba wale walionipitisha sio wao, ila Mungu alikuwa nyuma ya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walionijeruhi moyo wangu sio wale, ila Mungu alikuwa nyuma ya mambo kutengeneza tabia mpya ndani yangu. Sasa ninapomaliza hapa niseme hili. Katika majaribu hayo yote Daniel na wenzake walishinda, waliheshimiwa na Mungu wao, Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi, na wakatukuzwa. Lakini Daniel na wenzake walifanikiwa sana kushinda majaribu haya kwa sababu kubwa hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza, walimjua Mungu waliyemwamini, walimuelewa Mungu ni nani, walimfahamu. Ndio maana Daudi anapoondoka katika ulimwengu anamwasa Sulemani mwanae, anasema nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, muelewe vizuri Mungu. Jamani, Mungu sio tu kwamba ni ile mtelezo na mtelemko, wakati mwingine ni mipando, wakati mwingine ni kona. Njia ya Mungu iliyonyoka imekwenda namna hii. Hiyo njia ya Mungu imenyoka sana. Wakati mwingine hata hatuielewi ni kwa nini imekwenda namna hiyo. Ndio njia iliyonyoka. Lakini njia ya Mungu ambayo ni tambarare ina milima na mabonde namna hii, ina milima na mabonde namna hii. Hiyo ni tambarare, ni njia nyofu ambayo Mungu anajivunia. Anasema unaiona mwanangu, nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini hajawahi kukuonyesha nyoka za moto njiani. Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Mjue Mungu. Mjue Mungu. Mjue Mungu. Mjue Mungu. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo ulio mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, ili tupige mbio kwa saburi katika ile mashindano yaliyowekwa mbele yetu, huku tukimtazama Yesu. Wala hatutazami mtu, tunatazama Yesu aliyeanzilisha na mwenye kumaliza mwendo wa imani yetu. Unajua kwa nini anasema namna hii? Kwenye sura ile ya 11 ameorodhesha mashahidi wa imani, mashujaa wa imani wote, wengi mno, na wengine ameorodhesha kwa mafungu. Anasema habari zisingetosha mimi kueleza habari za kina Samson, kina Gideon na wengine wengi. Akaeleza sifa zao. Nataka niwaambieni mbingu ile tunayoiendea. Watoto hapa wameimba, wamesema ni pazuri tunapokwenda. Mbingu ile tunayoiendea wapendwa, sio mbingu ya mchezo, sio mbingu ya lele mama, sio mbingu ya kilaini laini tu. Hapana. Ile mbingu tunayoiendea ni mbingu ya ajabu, ni ya gharama mno. Mungu ameiandaa.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania pale, ana sura ya 11, anasema hao wote wakafa hawajapokea zile ahadi, ili wasipokee ile ahadi pasipo sisi, maana Bwana ametuandalia sisi kufurahi pamoja nao. Halafu anasema watu hawa waliona wao ni wapitaji na wasafiri, hawakuona kwamba kitu chochote ni cha kushikamana nacho, kwa sababu Bwana amewaandalia mji. Hawana mji hapa udumuo, Mungu amewaandalia mji. Nataka niseme kuna mahali tunapokwenda ambapo sio hapa. Mungu ametuandalia mji, mahali pazuri kuliko hapa. Machafu yote ya dunia tutayasahau. Na kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema huko hakutakuwa na machozi tena, hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa na madhaifu tena. Tutafurahi pamoja na Bwana milele na milele. Lakini ili tuingie pale, anasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Naomba niwataje wachache. Nataka uelewe mbingu unayotakiwa kwenda wewe ni ya aina gani, ni kina nani wako kule. Miongoni mwa watu walioko kule ni kina Stefano, waliopigwa kwa mawe mpaka kufa kwa ajili ya Yesu. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania anasema hatujapiga vita, na wanakwaya wetu hao wanaimba wimbo huu hapa, hatujapiga vita bado hata kumwaga damu tukishindana na dhambi. Na ile damu anayoisema sio sisi tupige vita tuimwage damu ya mwingine. Hatujapiga vita hata sisi damu yetu ikamwagika kwa ajili ya kushindana na dhambi. Wakati wanampiga na mawe Stefano, na Paulo akiwa amesimama hapo pembeni kama shahidi wa kuuawa kwake Stefano, Biblia inaniambia Stefano mtu wa Mungu akiwa amepiga magoti hapo, mawe yanashuka ya Wayahudi, jiwe la kwanza, jiwe la pili, jiwe la tatu. Stefano baadaye karibu na kukata roho kwake, Biblia inaniambia akainua macho yake mbinguni akasema, tazama, ninaona mbingu inafunuka, ninaona na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, amesimama ili kuipokea roho ya shujaa anayetoka katikati ya mateso. Huyo ni shahidi mojawapo. Utakaposimama mbele za Mungu ukasema, Mungu, najua nilikuwa na mateso nikaacha wokovu, nilipigwa vita nikaacha wokovu. Anaitwa kifaa chake kinaitwa Stefano. Njoo mwanangu, hebu mueleze huyu, vita vinaweza kukuondoa mikononi mwa Mungu. Anasema mimi nilivumilia hata kufa. Wakati unaposema wamenitishia kuniua, anaitwa Paulo, analetwa hapa Paulo. Paulo anafika, yeye mtu ambaye alipokuwa anaandika kitabu chake cha pili cha Timotheo, anamtia moyo Timotheo, anamwambia Timotheo, mwanangu sikiliza, mimi sasa ninamiminwa, saa ya kufariki kwangu imefika, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza, na sasa ninaisubiria taji. Paulo wakati anaandika haya anauona uhalisia, maana yuko kwenye gereza anaandika habari hizo, wakati hatua chache tu kutoka pale alipo ndipo palikuwepo na kinyongeo cha kunyonga watu wa Mungu. Anasikia vilio vya watu ambao wanakatwa vichwa vyao kwa sababu ya Injili, na yeye anajua kabisa moyoni mwake foleni yake inasogea. Paulo anasema, mwanangu Timotheo, sikiliza, mimi kuondoka ni lazima niondoke, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, ninajua nimeishia hapa, lakini sitaki kuliacha kanisa bila mwelekeo. Ni lazima nikwambie nini ukifanye baada ya kuondoka kwangu. Sikiliza kanisa, mbingu tunayoiendea sio mbingu ya mchezo. Wakawepo akina Timotheo, huyu anayeachiwa kanisa, akakutana na matatizo mazito. Wanahistoria wanatuambia ya kwamba Timotheo huyu baba akachunwa ngozi yake, akachubuliwa ngozi yake yote. Ile ngozi yote ilipotolewa, wakamwanika juani, wakachemsha maji mafuta, pipa la lami wamelichemsha hapo, wameliweka hapo linatokota. Halafu huyu Timotheo akiwa ameanikwa juani, wakagonga mishipa yake na kunywesha watoto wake damu yake. Wakati watoto wanapoelekea kukata roho, wakamwambia, baba, tunatangulia. Akawaambia, wanangu, tangulieni, ninakuja. Hiyo mbingu tunayoiendea ndiyo ilivyo. Hiyo mbingu sio ya mchezo. Hawa ndio Mashahidi anaowasema kwenye kitabu cha Waebrania. Timotheo akasema tangulia na kuja. Wakamwambia wakati wanamuua mke wake pia, na mama naye akamwambia mume wangu ninaondoka, ninatangulia. Akasema tangulia, ninakuja. Wakamchukua Timotheo wakamtia kwenye mafuta, akaiva kama andazi, akiwa amechubuliwa ngozi yake yote. Hakuweza kuikana imani. Nataka niseme jambo moja na wewe mpendwa mwenzangu, hiyo mbingu sio ya mchezo. Iligharimu maisha ya Yesu, imegharimu maisha ya watakatifu wake, na sisi ndiko tunakokwenda. Nitaingia na haya makwalukwalu nilionayo, nitaingia na haya mambo makando kando nilionayo. Ile sio mbingu ya namna hiyo, ni mbingu ya waliojikana, ni mbingu waliokataa maisha yao, hawakukubali ukombozi. Walipanga foleni katika historia ya kanisa, historia ya kanisa la mwanzo, walipanga foleni wakati watu walipokuwa wanachinjwa kwa ajili ya Kristo. Mmoja anasogea, anasogea, wanaimba wimbo wao, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi. Huku anaangalia kichwa cha mwenzake kimekatwa, kimedondoka pembeni, yeye anasogea anasema, niwaisheni, ninataka nikaende pale juu, mahali ambapo hakuna nondo, hakuna wevi, hakuna uharibifu wa aina yoyote. Nimeikumbuka mbingu ya baba yangu, ninataka ufufuo ulio bora zaidi. Ndugu zao wakaja, utuweze kukukomboa mwanetu, urudi nyumbani. Wanasema sitaki ukombozi wenu, ninataka mji ulio bora zaidi, maana Bwana ameniandalia mji. Huko ndiko walikokwenda wale waliompenda Mungu. Na mwendo wako huu utakwenda, na mwendo wangu huu tutakwenda kweli? Tunafika kweli? Hivi ni mbingu ipi tunayoenda kwa mwendo huu tunaokwenda? Pendo wangu, ni mbingu ipi tunakanyaga? Ni wapi tunakokwenda? Ni mbingu ya aina gani? Mungu atupe neema, Mungu atupe kusimama, Mungu atupe kujikana. Ni wale walioikataa dunia ndio watakaoingia huko. Tutapokujifunza kitabu cha Danieli na Ufunuo, tukimaliza kule mwishoni, utaelewa ni watu gani wanaoingia kule mbinguni. Mwingine ni Yakobo, wakamfunga miguu yake, wakafunga kwa gari linalokwenda kwa kasi, gari linalovutwa na farasi, wakafunga kwa farasi anavutwa kwa kasi, halafu wamemtoa nguo zake zote, wakafunga miguu yake, wakakimbiza kwenye barabara ya Moram, mahali ambapo alikuwa anaviringika anakwenda huko na kule mpaka anakata roho, viungo vinanyofoka njiani, lakini hakuna aliyejali. Hao ndio watu waliosimama na Mungu, wameandikwa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11, na ndio maana anasema tumezungukwa na wingu la kubwa la mashahidi namna hii, hao hapo juu ambao hawakutaka ukombozi chini ya jua. Hiyo ndiyo mbingu tunayoiendea. Wapendwa wangu, hatujapiga vita bado, hata kumwagika damu tukishindana na dhambi. Mungu atupe neema ya kusimama. Mungu atupe neema ya kusimama, tusitikiswe na vitu vidogo na vinyonge katika ulimwengu huu, maana Mungu amekuona ni wa thamani sana, akaona hakuna kitu anaweza kukitumia kwa ajili ya ukombozi wako, akaamua kuja yeye mwenyewe, akauvaa mwili, akafa pale msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza umenenwa na Mungu, halafu ukathibitishwa kwetu na wale waliousikia? Nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu. Tusimame. Nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu Zaidi, zaidi ni kufahamu Yesu, nijue pendo lako na wokovu wako kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 zaidi nikufahamu Yesu, mimi nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 zaidi nimfahamu Yesu, mimi nijue pendo lake na wokovu wake tena zaidi, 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 zaidi nimfahamu Yesu, mimi nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nasema zaidi, zaidi
Bwana ametusikizisha sauti yake. Amesema nami, amesema nawe, amesema na kanisa lake. Ziko nyakati ambazo wanadamu tunajaribiwa. Wakati Mungu anaposema na kanisa lake, unaweza ukajaribiwa kumrushia mtu mwingine hayo mambo yanayosemwa, kwamba hili lilikuwa linahusu mtu mwingine, lakini Mungu amesema na wewe kwa sababu ndiwe uliyeko hapa. Mungu amesema na mimi kwa sababu ndiye niliyeko hapa, na neno la Mungu linakuja kwetu tupate kupona. Mpendwa, nimezungumza mambo mengi, lakini itoshe tu kusema Mungu anataka waliojikana kama kina Shadraka, Meshaki, Abednego na Daniel. Hatutakuwa salama kwa kudhani ya kwamba mazingira yamekuwa sababu sisi kumkosea Mungu. Mungu akupe neema ya kufikiri sasa. Kwa hali hii ulionayo leo, kwa hali hii nilionayo leo, kwa hali hizi tulizo nazo leo, kama Yesu anarudi leo na parapanda yake inapigwa leo, ninakwenda. Kwa parapanda yake ikipigwa leo, unakwenda. Parapanda yake ikipigwa leo, tunakwenda. Ninasafiri au ni msindikizaji? Mungu atupe neema. Natamani niombe na mtu yule ambaye anasema, Yesu, ninaomba unisaidie nimalize mwendo huu salama. Wakati waimbaji wanaendelea kuimba, Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo
Salama Yesu. Natamani niombe na wewe ambaye unatamani ukaione mbingu baada ya maisha haya. Unatamani umuone Mungu. Inatosha ulivyoteseka chini ya jua, inatosha ulivyoumizwa chini ya jua. Siku ile isikunase kama mwivi anavyokuja. Bwana anataka watu watakaomaliza vizuri. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Maliza vizuri, maliza vizuri, maliza vizuri, maliza vizuri. Heri mwisho, heri mwisho, heri mwisho mwema, heri mwisho mwema, heri mwisho mwema, heri mwisho wenye ushuhuda. Maana Mungu haangalii ulivyoanza, Mungu haangalii unaishije leo, Mungu haangalii unamalizaje mwendo, unamalizaje mwendo, unamalizaje mama yangu, unamalizaje baba yangu, unamalizaje kijana, unamalizaje binti, unamalizaje, unamalizaje, unamalizaje mwendo. Bwana ninakuomba katika jina lako wewe uliye hai mwaminifu na haki, unayesimama pamoja na watu wako. Mwanao yuko hapa anatamani kumaliza mwendo vizuri. Bwana, mwendo wake ukawe ni mwendo wenye ushuhuda, maisha yake yakawe ni maisha yenye ushuhuda, tabia yake ikawe ni tabia yenye ushuhuda, ili ya kwamba ulimwengu ukujue katika jina lako takatifu. Ee Bwana, ninakusihi, tie nguvu mwanao, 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 amalize vizuri, atengeneze na wewe, akakuone Bwana hata siku ile utakapopiga parapanda yako, akapiga kanisa litakapokuja kwako. Bwana, Bwana, mwisho, mwisho wa mwanao, uwe mwisho ulio mwema, uwe mwisho wenye ushuhuda, uwe mwisho wenye ushuhuda, uwe mwisho wenye ushuhuda, uwe mwisho wenye ushuhuda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu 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 aliye hai. Pokea nguvu za kuendelea, pokea nguvu za kushinda, pokea nguvu za kushinda dunia na dhambi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, naomba simama pamoja na mwanao, msaidie Bwana, msaidie Baba kujiosha, msaidie Bwana kutengeneza, msaidie Bwana kuokoa maisha haya bila kuharibikiwa kwa namna yoyote. Baba yangu na Mungu wangu, ninakabidhi mikononi mwako maisha yake, nafsi yake na nia yake. Naomba Roho wako akatawale katika maisha yake, neema yako na iwe juu yake, uweza wako ukawe juu yake, uwepo wako ukawe juu yake. Bwana, mpe maisha yenye ushuhuda, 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 mpe maisha yenye ushuhuda. Bwana wa mabwana, saidia mwanao, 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 amalize vizuri, aishi vizuri, atembee pamoja nawe katika namna iliyo salama, katika jina lako takatifu. Bwana, naomba katika jina lako litakapoitwa pale juu, wakati parapanda itakapolia, kila mtu Bwana asiwe na sababu ya kubaki, asiwe na sababu ya kubaki, asiwe na sababu ya kubaki. Kila mtu Bwana akakuone wewe, akasimame pamoja nawe kwa uweza na nguvu zako, katika jina.
La Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Simamia Bwana mwenyewe, simamia mwenyewe maisha yetu.